Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho bibie Zuhura hapa namzungumzia Zuchu amekifanya tena kwenda kwa kampuni nzima ya WCB baada ya mazito ambayo yametokea. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Zuchu bwana kuna hii interview ambayo aliifanya Juma Lokole pale Wasafi, na hii interview inaonekana kama vile imemkera Zuchu kwa namna moja au nyingine, baada ya kuonekana kama vile Juma Lokole bwana alikuwa anamuuliza Ricardo Momo kwamba je, umeshawahi kuzungumza na Diamond kuhusiana na kitu ambacho Zuchu amekuwa akikirequest, amekuwa akikiomba kwamba anataka kuolewa na Diamond. Je, Ricardo akiwa kama kaka wa Diamond alienda pale katika kipindi cha Mashamsham ambapo Juma Lokole akamuuliza, je, ushawahi kuzungumza na Diamond kuhusiana na swala la ndoa kati yake na Zuchu, kwa sababu Zuchu huko nje watu wanamuita king'ang'a kutokana na kwamba amekuwa akionyesha wazi kabisa anataka kuolewa na Diamond, lakini Diamond hana mpango huo. Je, Ricardo aliulizwa hilo swali na Ricardo alilijibu lile swali kistaarabu sana kwa busara ambazo yuko nazo kama tunavyomfahamu bwana. Huyu jamaa ni moja kati ya mtu ambaye yuko very wise, yani ana busara sana. So Ricardo akasema kwamba Diamond ni mtu mzima, hayuko chini ya himaya ya wazazi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anajitegemea mwenyewe, anajua zuri na baya, kwa hiyo anajua ni muda gani ambao yeye yuko tayari kuoa na nani ambaye anafaa kumuoa. Kwa hiyo hivyo vitu yeye hawezi akaviingilia. Umeelewa eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Ricardo amekisema, lakini pia akasema kwamba kama ukitokea tatizo, kuna ugomvi labda, akiona kwamba upande mmoja unataka kuwa katika mahusiano na mwenzie, anatafuta suluhu kwa mwenzie, yeye atasapoti hilo, lakini zaidi ya hapo hawezi akamlazimisha mtu afanye kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kwamba hayuko tayari. Kwa hiyo in short alijibu hivyo, lakini in a very polite way. Unaelewa, yani alijibu kama hivyo lakini katika njia fulani hivi ya kistaarabu zaidi. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Ricardo sio mtu ambaye anajibu majibu ya straight to the point, anazunguka zunguka, lakini point unakuwa umeshaelewa alikuwa anamaanisha nini. So ilikuwa ni interview nzuri tu ambayo Juma Lokole aliifanya na Ricardo Momo. Yeah. Na inavyosemekana ni kwamba Zuchu alishawahi kwendaga pale Wasafi akawaambia wadau kwamba wamuombee kwa bosi wao kwamba amuoe. Umeona Zuchu alizungumza hivyo. Sasa Juma Lokole alichokifanya ni kama vile amepita mule mule ambapo Zuchu alichokuwa anakitaka kwa watu wamsapoti kwa namna hiyo kwenye issue ya personal relationship yake. Umeona? Sasa kitu ambacho alichokifanya Juma ni kwamba Zuchu amemind. Umeona bwana, Zuchu amemind akaandika posti mbili kupitia Insta story yake kwamba amechukizwa na hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, kwamba haya mahojiano ni vitu ambavyo yeye vinamkera kila siku, anazungumziwa yeye, hata kama ikiwa ni kitu ambacho hata hakina relation yoyote ile na yeye kuhusiana na yeye kuolewa, lakini wamekuwa wanatafuta mbinu ya kulizungumzia. Kwa mfano, inaweza ikawa ni birthday, lakini pale akienda mtu Wasafi kuhojiwa watamuhoji kuhusiana na ndoa ya Zuchu, kitu ambacho wanavutia upande wa Diamond kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond. Umeona, kitu ambacho yeye kinamuumiza kiakili, kibiashara yake ya muziki, lakini hata kiafya tu ya mwili. Umeona? Kwa hiyo Zuchu ameeleza hayo, lakini kuishia hapo akaja akaweka tena posti nyingine ya barua ya wazi kwenda kwa Diamond, akaclaim kwamba mpaka ameamua kutuma barua kwenda Basata, lakini pia vile vile ametuma pia mashtaka mahakamani kwamba anafanyiwa bullying and harassment huku mitandaoni kutokana na interview ambayo imefanyika pale Wasafi au vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika mara kwa mara kuhusiana na yeye kung'ang'ania kutaka kuolewa na Diamond. Umeona bwana eh? So ni vitu ambavyo Zuchu naona vimemchosha, vimemkera na ameshindwa kabisa kuvumilia. Hakuishia hapo, kuna maneno fulani hivi tumeyanoti ambayo Zuchu alikuwa ameandika kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Zuchu bwana amezungumza mpaka akafikia hatua ya kusema kwamba familia ya Wasafi pale ni kipi ambacho yeye kibaya amewafanyia kiasi kwamba hivi vitu vimekuwa haviishi. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo watu ndo wakaja wakaconclude na baadhi ya doti ambazo zishawahi kutokeaga huko awali. Inasemekana kwamba familia ya WCB, familia ya Diamond haimtaki Zuchu. Hicho ni kitu ambacho Mange alishawahi kuzungumza akasema kwamba Mama Dangote, Esma na Juma Lokole hawamtaki Zuchu, na ndio maana hata huku baadaye katika interview ambayo iliyopita Zuchu alivyoendaga pale WCB katika kipindi cha Mashamsham, Juma hakuwepo, akasema kwamba anaumwa, lakini inasemekana kwamba alikuwa tu hataki kuwa karibu na Zuchu. Zuchu pia akazungumza siku ile ile katika interview akasema kwamba Juma Lokole kama kuna chochote kibaya ambacho kimetokea wasameheane. Kwa hiyo tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba kuna ugomvi kati ya Juma Lokole na Zuchu Loki.
Na wadau wakasema kwamba sababu ya huo ugomvi ni kwamba Zuchu anaungana yuko Bennett na familia ya Mama Dangote, yani Zuchu, Mama Dangote na Esma lao moja. Kama wamtaki Zuchu ni kama Mama Dangote amtaki Zuchu, Juma naye pia the same anaunga mkono humo humo, na ndio maana hakuna ukaribu mzuri au ushirikiano kati yake yeye na Zuchu, yani Juma Lokole na Zuchu. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii issue iko very sensitive na iko yani ina mikunjo mikunjo mingi yani. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hiyo situation basi moja kwa moja hiki kitu kinapelekea kuonekana kwamba kwa namna moja au nyingine huyu bibie Zuhura bwana anapitia wakati mgumu sana, na ndio maana ameweka posti takriban tatu, lakini hakuishia hapo, amemunfollow mpaka Diamond. Hakuishia hapo kwenye kumunfollow Diamond, vile vile ni kwamba Zuchu ametoa utambulisho kwamba yeye yuko chini ya management ya Wasafi. Umeona? Jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba ni kama vile tu Zuchu amepanic, yani amemind ghafla, amelipuka. Umeona? Kwa sababu imekuwaje amefuta mpaka ile kwamba yuko chini, yuko signed chini ya Wasafi Lebo. Umeona? Na imekuwaje mpaka amemunfollow Diamond? Watu wanajiuliza. Lakini pia katika barua ya wazi ambayo ameiandika Zuchu amesema kwamba hivi vitu ameshavizungumza sana na Diamond, lakini Diamond hajaonyesha kwamba anachukua hatua yoyote ile. Umeona? Nadhani hiyo ndo sababu ambayo imemfanya Zuchu aamue kumunfollow mpaka Diamond mwenyewe. Umeona bwana? So situation bwana iko very deep. Na hii issue ya kukataliwa ni kitu ambacho nadhani kinamtafuna sana Zuchu. Yani sio kukataliwa na Diamond, kukataliwa na familia. Na Juma Lokole naye pia inaonekana kama vile yeye na yeye pia laki ni moja pamoja na familia ya Diamond, na ndio maana Zuchu siku ile akajisikia vibaya, akawa emotional na akasema kabisa kwamba kama Juma kuna kitu chochote alichomkosea basi wasameheane, anataka tu wasameheane, na sio kwamba anataka labda Juma amsupport, anachotaka yeye tu ni kwamba wasameheane wakiwa kama vijana wa Kiislamu. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyokuaga. Kwa hiyo jambo hili linaonekana kwamba ni zito na limekuwa likimsumbua Zuchu kwa muda mrefu. Lakini pia matukio ni mengi sana kama nilivyokuelezea kwamba hata hii interview tena ambayo ameifanya Juma Lokole akagusia tena the same thing, na ndio maana Zuchu akaja akalipuka kiasi hicho. Sasa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Zuchu amefuta utambulisho wa WCB kwenye bio yake. Umeona? Zamani aliandika kwamba signed under WCB, sasa hivi ameitoa, kuna ile at Good People Gang ameandika hivyo tu. Haya. Okay, lakini pia kuna page nyingine hapa amekuja ameripoti kwamba Zuchu amempunguza Diamond Instagram tena leo. Kwa ukienda katika page ya Zuchu ukasearch jina la Diamond hutomuona Diamond Platnumz kwa sababu amemtoa. Kwa hiyo katika followers amemunfollow na inawezekana ikawa hata amemblock. Umeona bwana? Haya. So ni vitu ambavyo vimetokea sana huko na wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa sababu bwana huyu binti hana akili. Sasa Diamond anakosa gani hapo? Kama mimi Diamond namwacha kabisa, hafai kuwa mke huyu. Umeona? Yeah, of course ukiwa unajua ukitaka kuolewa bwana, wadada inatakiwa watambue kwamba unatakiwa uwe mnyenyekevu. Alafu unatakiwa utulize akili, useto. Unaelewa? Yaani akili uitulize kabisa. Vitu hivi vya kukurupuka kurupuka, wanaume wengi sana huwaga hawapendi. Yaani ukiona mwanamke analipuka lipuka, wanaume wengi sana huwaga hawapendi, na ndio maana huenda Diamond anasita kumuoa. You never know. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema sasa yeye ndio aliyesema kitu, mbona hivyo huyu Zuhura bwana, lakini na wasiwasi naye jamani, kuna kitu inaonyesha kabisa kwamba huyu dada atoboe. Kwa mtu anasema bwana, bwana mbona ghafla? Kwa mfano bwana, hii itakuwa tu ni nyimbo mpya inakuja, hizi ni mbwembwe tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, hiyo watajua wenyewe kazi kwao. Kwa sababu bwana, kumekucha sasa, kusumbua watu tu na makiki yao ya kijinga. Umeona? So kuna watu wameona kama vile yote hii huenda ikawa ni shenanigans za kiki. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.